Yes, mpenzi mtazamaji wa Go Live TV. Leo ni siku nyingine tena kama nilivyokuwa nikikwambia toka kila habari ambayo nakuwa nakupa. Kumbuka kwamba mwisho wa habari nyingine basi ndo mwanzo wa habari nyingine. Na leo tupo na kijana ambaye unamuona mbele yako, ana mkasa ambaye anakwenda kutupa mkasa mzito sana. Kitu ambacho kimeweza kumkuta ni baada ya kupewa mikoba na babu yake ambaye ni baba wa baba yake. Atakwenda kutueleza kitu ambacho kimemkumba. Changamoto ni nyingi, ni nyingi mno. Nafikiri kikubwa ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe ili kuweza kupata habari zetu moja kwa moja, na pia usiweze kusahau kuturn on notification ili uweze kupata habari zetu moja kwa moja. Tunaingia moja kwa moja kwenye mkasa ili tuweze kumsikiliza kwa umakini zaidi ili tuweze kumuelewa, na pia nafikiri kwamba katika maisha mengi huwa tunajifunza kupitia sisi wenyewe binadamu. Inawezekana mkasa wake ambao umemkumba utakwenda kutufunza mambo mengi sana. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tu tuwe makini mwanzo mpaka mwisho na tuweze kufika pamoja katika safari yetu ya hii story. Bwana, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa. Vipi shughuli zinasemaje?
Namshukuru Mungu zinaenda.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Josephat Marwa.
Unaishi sehemu gani?
Naishi kwa Mpemba.
Kwa Mpemba sehemu gani?
Kitunda.
Kitunda ipo sehemu gani? Hapa hapa Dar es Salaam ama wapi?
Ya, ipo Dar es Salaam maeneo ya Banana. Ukiwa Kivule.
Okay. Tungependa kidogo tupe mkasa wako ambao ulinigusia kidogo hapo mwanzo, ili pamoja na watazamaji tufahamu kitu ambacho kimekupata na mkasa ambao umekukumba. Inawezekana pengine labda ikawa ni fundisho ama funzo kwa watazamaji ambao pia wanapitia katika maisha ambayo wewe umeweza kuyapitia. Ilikuwaje kwaje?
Ya, mimi nilikuwa na babu yangu, pia tulikuwa tunakaa familia yote maeneo kwa Mpemba. Nilikuwa ni mimi, mama, baba pamoja na wadogo zangu watatu, wa kike wawili na wa kiume tulikuwa wawili. Ya, babu yangu kila kukicha alikuwa anisisitiza sana, ila mimi sikujua kazi gani anayofanya. Sawa.
Na hiyo sehemu mlikuwa mkiishi wewe, babu na baba na mama pia. Na maana babu naye alikuwa akiishi hapa hapo ambako ninyi mlikuwa mnaishi?
Ndio. Tulikuwa tunaishi naye, ila kwa matendo yake mimi mwenyewe sikumuelewa. Toka nipo mdogo alikuwa ananiambia kwamba kuna vitu nahitaji kulisi, ila mwenyewe sivijui. Tumeenda, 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 kuna ndoto fulani nilikuwa naotaga.
Samahani kwa kidogo nikukatishe. Ningependa kujua babu yako alikuwa ni nani hasa? Alikuwa ni mganga ama alikuwa ni nani hasa?
Mimi kiukweli sijui yani. Maana alikuwa haonekani labda akishika labda tunguli wala akishika sijui ndo anaita nini ile mambo ya uganga uganga. Sijawahi kumuona kabisa. Na wala hata familia yangu yenyewe hicho kitu hawakijui. Ila yeye mwenyewe sana alikuwa kila siku akinisisitiza kuna vitu nahitaji kulisi, na hivyo vitu mimi sivijui. Na hiyo siri aliniambia nisije nikamwambia mtu yoyote zaidi yangu mimi.
Ina maana hiyo siri hakuna mtu anayefahamu zaidi yako, hata baba yako mzazi pia alikuwa afahamu hiyo siri?
Hapana, hiyo siri naijua mimi na babu yangu mpaka leo hii, mpaka mwisho wa kifo chake. Ila kabla hajafariki kuna vitu aliniambia, mjukuu wangu, hapa nyumbani kuna kuku mmoja mweusi, hata siku nimefariki huyo kuku asije akachinjwa. Na hata kama unakumbuka ilikuwa ni sikukuu ya Krismasi, dada yako alikuwa mama yako alimwagiza akamchinja ule kuku. Nilipomkuta mimi nilimkataza na kumpiga bakora, na nikamwambia yule kuku asije akamchinja siku zote. Sasa wewe ndo utakuwa mlinzi wa huyo kuku.
Na hapo nyumbani mlikuwa mkifuga kuku wangapi? Pengine labda kulikuwa na kuku wengi zaidi ama kuku walikuwa ni wachache?
Kuku walikuwa ni wengi, karibia kuku 150 ndo tulikuwa nao. Ila huyo kuku mmoja babu aliniambia nisije nikamchinja katika maisha yangu yote.
Na huyo kuku alikuwa hana rangi rangi zozote zile ambazo zinaweza zikamwashiria kwamba ni kuku wa Ambaye anaashiria kitu fulani, pengine labda masuala ya uganga ama pengine labda masuala ya kishirikina?
Hapana. Yule kuku alikuwa na rangi moja nyeusi tu. Na yaani hana rangi yoyote zaidi ya hiyo. Na babu alipofariki, alivyoniambia hayo maneno, mimi mwenyewe nilikaa nikajiuliza kwa nini ananiambia haya maneno. Tulikaa kama wiki, akafariki na tukamzika na ule kuku.
Ina maana hakukwambia chochote kile zaidi ya kukwambia tu kuku umlinde kuku, hamna chochote alichoweza kukwambia kwamba pengine labda mjukuu wangu, katika mikoba ambayo nakupa kuna mkoba pengine labda alikupa, pengine kuna vifaa ndani ambavyo ni vifaa vya kazi ambao alikuwa akikuelekeza, ama ilikuwa tu ni kuku tu peke yake katika hiyo mikoba?
Kwa mimi alivyoniambia, aliniambia ni huyo kuku tu. Ila jinsi ninavyoendelea kuwa na huyo kuku, kuna vitu atakuwa anafanyaje, anaendelea kunijuza. Na huyo kuku kila popote pale napokaa lazima atanifuata, napoenda lazima atanifuata nyuma. Imeenda imeenda imeenda, siku hiyo mida ya mchana nipo ndani nimelala. Na mimi nikiwa nalala mlango sizoagi kufunga, naachia kidogo wazi. Nimelala.
Ngoja kwanza. Ina maana huyo kuku alikuwa ni kweli alikuwa akikufuata ama zilikuwa tu ni stori za babu?
Hapana, hiyo ni kweli. Alikuwa ananifuata popote pale napoenda.
Vipi kama pengine labda unaenda kupiga stori na jamaa zako, pengine labda washikaji, ama unaenda kwa rafiki yako, vipi kama anakufuata? Rafiki yako alikuwa akikufikiria vipi katika akili yake?
Wameongea mengi sana kwamba mimi ni mchawi, maneno mengi, ila mimi nikawa napuuzia.
Na vipi pengine labda kama unaelekea sokoni na pengine anafika pia?
Ya, naenda naye yupo nyuma ananifuata.
Vipi mishangao ya watu barabarani jinsi unavyokuona unavyotembea na yule kuku?
Mishangao kama wewe unavyojua, watu wengi sana wanaweza ukapita, wanakuangalia sana. Mimi mwenyewe yule kuku kipindi natembea, hata nikienda sokoni, nikipita labda kwa marafiki zangu nimekaa, wananiongelea maneno mengi sana kwamba mimi mchawi, mimi nawanga, usiku napita nawanga, nawangia watu, lakini sio kweli. Mimi sipo hivyo.
Na vipi kipindi ambacho unakuwa unatembea na huyo kuku barabarani mnaongozana? Kuku bwana mara nyingi wanapenda sana kula muda wote. Vipi kama pengine labda ikafika sehemu umefika labda kuna mtu alimwaga mchele pengine afu safari wewe unaendelea. Vipi humuoni labda kusimama kuwa busy na kukula chakula pengine labda na kutokufuata wewe, ama ubezi wake inakuwa katika kufuata wetu wewe tu basi?
Hapana. Hata kama mtu akimwaga mchele hapo, hawezi akafuata kula wala kufanya nini. Yaani mimi pale nitakaposimama na anasimama pembeni yangu, napoondoka na ananiongoza.
Da, I say. Sasa kwa upande wako wewe, katika akili ya kibinadamu, vipi hukuweza labda kuogopa ama kumuogopa huyo kuku pindi ambacho alikuwa akifanya hicho kitendo?
Hapana, sikuogopa kutokana na kwamba babu alishanielezea kwamba huyo ndo atakuwa mwongozo wangu, popote pale nitakapoenda atakuwa ananifuata. Hata kama nikiwa ananifuata hivi nisiwe namzuia, niwe naenda naye na nisiwe namuogopa.
Kwa baada hapo kiliendelea nini?
Baada hapo siku hiyo ndo nipo ndani, huyo kuku alivyokuja, nilikuwa nimelala, nimekuja kustuka yule kuku yupo tumboni kwangu. Nilivyostuka hivi akawa ameruka yupo kwa chini.
Ina maana aliingia katika chumba ambacho unalala.
Ndio.
Hicho chumba unalala wewe na nani?
Hicho chumba nalala mimi na mdogo wangu.
Kwa kitanda kimoja.
Yeah.
Vipi mdogo wako hakuweza kushangaa hilo swala au hakuweza kushtuka pengine kuku amekuja ndani?
Hapana, mdogo wangu alikuwa hayupo. Alikuwa ameenda shule, nilikuwa mimi mwenyewe. Ilikuwa ni mida ya mchana. Ndio. Sasa alivyoshuka pale chini, na mimi nikabidi nitoke kitandani. Nikawa namwangalia yule kuku anaenda nje, anarudi. Anaenda nje, anarudi. Na mimi nikawa nimefikiria anamaanisha nini kwenda nje na kurudi. Kwa akili yangu nikafikiria, nikamwangalia jinsi anavyoenda nje na kurudi, nikabidi mimi nifanyaje? Nimfuate. Nilipomfuata pale nje, akawa kuna sehemu anaelekea. Sasa mimi nikawa namwangalia, nikabidi nikae chini kwanza nitafakari. Anamaanisha nini? Ile sehemu anapoelekea kule ni sehemu gani? Nimekaa nimekaa nimetafakari, nikabidi niinuke. Nifanyaje? Nimfuate.
Nimemfuata akaelekea nyuma ya choo, chooni kwetu kule kwa nyuma.